Watu wale wote wanaotufuatilia, na kama uko hapa mko na watu wenu Amerika, kuna state inaitwa Seattle. Hivi karibuni kuna upekuzi mkali sana utafanyika in that state Seattle. Kutakuwa na upekuzi na vita za wenyewe kwa wenyewe. Nasikia ukiwa unaishi huko, ukiwa hapa kuna mtu wenu anaishi Marekani na ako katika hiyo state, pray for him, pray for her, because kuna upekuzi na kutakuwa na vita, kutakuwa na mauaji, kutakuwa na wizi na watu wengi wataangamia. Tuombe sana sababu ya that state, maana kuna kuwa na mtingiko unaosikika. Naona watu wengi wakipoteza maisha hapo. Mungu atusaidie na Mungu atuonekanie wakati tunapoendelea kusimama kwa mwanya sababu ya wale wenzetu wanaishi hapo Seattle. Na thank you. Na nasikia tu huko kutakuwa na vita ya watu senior people, governors. Nasikia kuna mtu mmoja mkubwa katika taifa la Marekani, na kifo kile atafariki itakuwa kupangiwa na kuwa assassinated. And because of that kutakuwa na machafuko mengi sana. Hakujawahi kuwa na vita za siasa, lakini raundi hii nasikia in United States of America kutakuwa na machafuko ya kisiasa, kutakuwa na vita ya blacks and whites. Hivi karibuni, you wait and see. Hivi karibuni United States of America kutakuwa na vita ya wenyewe kwa wenyewe, sababu kuna pangwa assassination ya one senior leader in those states. Kwa hivyo tuombe sana na tuendelee kusimama kwa mwanya. Mungu atubariki sana.